Ndugu yangu Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Makamu wa kwanza wa Rais wa Shirikisho ndugu yangu Athmani Nyamlani, Makamu wa pili wa Rais wa TFF mzee wangu Steven Mnguto, wajumbe wa kamati ya utendaji ya TFF, Rais wa ZFF Daktari nimekuona, wajumbe wa mkutano mkuu huu wa TFF, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi ya uhai na uwezekano wa kuhudhuria mkutano huu wa 19. Poleni kwa safari ya wote kote mlikotoka na karibuni sana Moshi. Nimepewa kazi ndogo ya kufungua mkutano huu, na likisemwa kuja kufungua mkutano huu ningeweza kusimama hapa na nikasema nimeufungua mkutano, shughuli zikaendelea. Lakini mimi ni mwanasiasa, lazima niseme seme kidogo, sivyo yatanikaba yaniue usiku. Kwa hivyo kwanza niwashukuru Rais wa TFF na wajumbe wa mkutano wako mkuu kwa kunipa mwaliko huu. Mimi ni mtu wa mpira kweli kweli kama nyinyi, lakini sijawahi kuhudhuria mkutano huu kwa sababu si qualify. Kwa hivyo leo kwa nafasi yangu ikaonekana bwana nije kufungua mkutano huu, na mimi nimetelezea hapo hapo, nimewahi kuhudhuria mkutano mkuu wa shirikisho sasa. Asanteni sana. Nafahamu kwamba mkutano huu wa kila mwaka ni muhimu kwa vile unawakutanisha wajumbe kutoka mikoa yote ya Tanzania bara, vyama shiriki na klabu za ligi kuu ya NBC. Nimewaona marais wenye viti wa klabu mbalimbali. Mzee wa Namungo pia nimekuona, karibu sana. Na ni jambo la msingi sana tunalolifanya kukutana, kwa sababu nafahamu tunakutana viwanjani, tunakutana kwenye mazingira mengine, lakini kuja kukaa kujadili maendeleo ya mpira wa miguu kama ambavyo tunafanya hapa kwenye mkutano huu ambao unatokea kila mwaka ni jambo la msingi sana. Tujipangie namna ambavyo tunataka shughuli za mchezo wetu pendwa zaidi ziendeshwe kwenye nchi hii. Kwa hivyo kwenye mkutano huu ndipo mipango ya maendeleo inawasilishwa, kujadiliwa na baadaye kupitishwa kwa ajili ya utekelezaji. Mheshimiwa Rais wa Shirikisho, ndugu yangu Karia, nikupe pongezi. Mnafanya kazi kubwa sana kwenye kuusimamia mpira wa miguu. Mnausimamia vizuri ndani ubora wa ligi yetu, kwa sababu sisi hatujatengwa na kuwa kama kisiwa kwamba hatuoni ligi za wenzetu zilivyo, hasa zile ligi kubwa pendwa. Na ukilinganisha hali ya ligi yetu ilivyokuwa miaka kadhaa iliyopita na sasa, ni ukweli usiopingika kwamba mnafanya kazi kubwa sana. Sisi sio tu kwa sababu ni watu wa serikali, lakini watu wa mpira tunapenda kuwashukuru sana. Tunajua hatujafika kule ambako pengine tunatarajia, tunataka kwenda. Lakini kuna rafiki yangu mmoja Mpemba anasema asiyeshukuru kwa yai hata na jogoo achinjiwi. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa yai hili, na sio yai, ni kakuku kadogodogo, tunaelekea kwenye jogoo. Asanteni sana. Nipende pia kuwapongeza wajumbe wa mkutano mkuu huu chini ya Rais Karia kwa mafanikio makubwa ambayo yamepatikana mwaka huu kwa timu zetu za taifa. Timu ya taifa Taifa Stars imefuzu kushiriki AFCON ambayo itachezwa mwakani kule Morocco, na ulikuwa wakati mzuri sana kufuzu kwa namna ile. Hongereni sana. Lakini hali kadhalika Twiga Stars imefuzu kwa WAFCON 2025.
Timu yetu ya Under 20 Ngorongoro Heroes imefuzu kwa AFCON ya Under 20 na timu ya wavulana ya Under 15 kuibuka mabingwa michuano ya shule ya Afrika chini ya CAF ambayo fainali zake zilifanyika Mei 2024 visiwani Zanzibar. Sasa kimsingi sijui kama mnalichukulia kwa uzito wake jambo hili. Kwenye historia ya mchezo wetu pendwa wa mpira wa miguu wa nchi hii, hakuna wakati kinambari tumekuwa na kiwango kizuri kama huu. Hongereni sana. Nyinyi mnakwenda kuingia kwenye historia. Pengine jambo hili litajirudia mbeleni kwa sababu tunataka tulifanye liwe jambo la kawaida. Lakini mnaingia kwenye historia kwa sababu nyinyi ndio mmekuwa wasimamizi wa kwanza kuhakikisha hili linatokea mbele ya macho yenu. Ni jambo la kujivunia kweli kweli na mnapaswa kutembea vifua mbele kama mmepigwa ngumi za migongo. Hongereni sana. Kwa upande wa mashindano ya ngazi za vilabu barani Afrika, timu za Yanga na Simba zimeingia hatua ya makundi ya ligi za mabingwa na kombe la shirikisho. Hatuna dalili mbaya, ni matumaini yangu juhudi tutakazozifanya, sala zetu na namna yoyote ile ya kimpira ili timu zetu ziendelee kufanya vizuri na kuingia kwenye hatua ya robo fainali na kuendelea. Kwa hiyo nawaombea sana, nichukue fursa hii kuwaombea sana, na naamini mnafahamu kwamba taifa zima liko kwenye mabega yenu na tunawategemea mfanye vizuri kuendelea kuitangaza nchi yetu vizuri kwenye upande wa michezo. Sisi kwa upande wa serikali chini ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan tutaendelea kushirikiana na TFF kuhakikisha timu za taifa pamoja na vilabu vinaendelea kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Mambo mengi mnayoyafanya mnayafanya wenyewe, lakini sisi kama serikali tuwahakikishie kwamba hatutakaa mahali popote tuwe kikwazo cha kuhakikisha nyinyi hamfanikiwi kwa wakati mnaliwakilisha taifa. Tutafanya kila lililoko ndani ya uwezo wetu kuhakikisha njia yenu ya kufanikiwa kwenye mashindano ya kimataifa ambapo mnakwenda kuiwakilisha nchi yetu inakuwa rahisi. Kama mnavyofahamu, kwa kushirikiana na jirani zetu wa Kenya na Uganda tunaandaa fainali za CHAN mwezi Februari mwakani, lakini na AFCON mwaka 2027. Ujenzi na uboreshaji wa miundombinu unaendelea vizuri, na sasa pia kwa kushirikiana na TFF tunaelekeza nguvu kwenye maandalizi ya timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kwani tukiwa wenyeji ni fursa nzuri ya kuonyesha uwezo wetu. Hali kadhalika tunayo home ground advantage na tunatakiwa kuitumia vilivyo. Hapa ningependa kufafanua, Mheshimiwa Rais, kwa namna moja. Tunapokwenda kuandaa CHAN na AFCON kuna ushiriki wetu wa namna mbili. Wa kwanza, ushiriki wetu kama waandaaji, ambapo hili ndio kwa sehemu kubwa serikali inafanya jukumu lake la kujenga miundombinu, kuhakikisha zile requirements zote za sisi kuandaa CHAN, kuandaa AFCON zinafikiwa na hakuna mahali tunakwama. Lakini la pili ni ushiriki wetu kama washiriki.